Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya imeteketeza dawa za kulevya jumla ya kilo 2584.55 za dawa za kulevya zikiwamo kilo 569.25 za heroin, kilo 15.3 za cocaine na tani 2 za bangi na mirungi, ambapo shughuli hiyo ilifanyika kwenye kiwanda cha simenti cha Twiga huko Wazo Hill, Tegeta, Dar es Salaam. Shughuli ya uteketezaji wa dawa hizo ilifanyika baada ya kumalizika kwa mashauri kwenye Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, Mahakama ya Rushwa na Uhujumu Uchumi pamoja na mahakama za hakimu mkazi za Kisutu na Kibaha Pwani pamoja na mahakama za wilaya za Kinondoni, Ilala, Temeke na Kigamboni. Kamishna wa sheria wa mamlaka hiyo Veronica Matikila alimhakikishia kamishna jenerali wa mamlaka hiyo amesema, akimwakilisha kamishna jenerali wa mamlaka hiyo amesema dawa za kulevya zilizoteketezwa hii leo zimehusisha mashauri ya kuanzia mwaka 2009 hadi mwaka 2022.
Hili kama mtakumbuka ni mara ya pili kufanyika, ambapo mara ya kwanza lilifanyika mwanzoni mwa mwezi huu, ambapo tulifanya katika ni mikoa ya kusini, ambapo tuliteketeza jumla ya kilo 250. Lakini hata hivyo hii haikuteketezewa hapa, iliteketezwa katika kiwanda cha saruji kilichoko cha Dangote kilichoko kule mkoani Mtwara. Lakini kama mtakumbuka pia, ndugu waandishi wa habari, mwaka 2021 tuliteketeza jumla ya kilo 355 za dawa za kulevya aina ya metha. Lakini tangu kuanzishwa kwa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana Dawa za Kulevya mwaka 2017 imekuwa ni mara ya tatu kufanya uteketezaji wa aina hii katika kiwanda hiki cha Twiga. Zoezi hili la kuteketeza dawa za kulevya ni liko kwa mujibu wa sheria, kwa sababu kama tunafanya mashauri na lengo letu ni kuhakikisha kwamba dawa hizi haziingii mtaani, tuna jukumu pia la kuhakikisha kwamba linateketezwa na linateketezwa katika mazingira ambayo yatakuwa ni salama kwa mazingira, lakini pia hata wanadamu na viumbe wengine.